Takribani dakika 11 zimekwisha kuondoka tangia ilipo timu majira saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hii leo ni Septemba 11. Karibu sana mwanamichezo katika Angaza Viwanjani ya Shine FM Radio. Langu jina ni Julius Julius, niko na mchambuzi wa Zamu Raymond Felix, tukitazama machache kati ya mengi yaliyojiri katika uga wa kimichezo hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambako kwa hapa nyumbani tunatazama mshike mshike wa ngaramba ya ligi kuu NBC Tanzania Bara, ambako imeendelea kushika kasi kwa siku ya leo, ambako michezo miwili imepigwa. Mchezo wa awali kabisa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, wakati Tabora wakiwakaribisha Kagera Sugar. Mchezo huo umemalizika, tutakuja kutazama nini ambacho kimejiri kwenye mchezo huo. Lakini ukiachana na mchezo huo, lakini mchezo mwingine ni ule mchezo ambao umepigwa majira ya saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki, wakati Fountain Gate wakiwakaribisha Kemi Gold. Tutakuja kutazama mchezo huu umemalizika vipi, na yote yaliyojiri katika mchezo huo utakuja kuyapata hapa hapa katika uchambuzi wa kile ambacho tunacho kwa siku ya leo. Lakini ligi hiyo itaendelea hapo kesho, tutakuja kutazama michezo ambayo inatarajia kupigwa kwa siku ya kesho. Lakini tutavuka katika nje ya mipaka ya Tanzania, tutakwenda kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo. Huko tutakwenda kutazama mchezo wa Colombia dhidi ya Argentina ambao umemalizika kwa Argentina akiweza kupoteza. Ni mara ya kwanza kwa Colombia kupata ushindi wa mbele ya Argentina baada ya miaka 17. Tutakuja kutazama ushindi huo ni wa aina gani. Vile vile bila kuwasahau Uingereza ambao kwa siku ya jana pia wameshinda, huku Brazil naye akipoteza. Karibu sana kwa Viwanjani, langu jina ni Julius Julius. Wewe mwana michezo unaweza kushiriki nasi hapa ndani hivi sasa kupitia nambari ya SMS ambayo nitakutajia hapo baadaye. Kwa hivi sasa tunapata break fupi, tukirejea tutakuja kuanza kutazama taarifa zote ambazo tuko nazo hapa mezani. Karibu sana mwana michezo.